Umetoka zako club na sponsor wako, then mkaingia guest akakuingilia bila condom. Let's say mwanaume alikuwa na gonorrhea, so yule Neisseria gonorrhoeae atapanda, ataingia hapo kwenye via vyako vya uzazi. Baada ya muda atafanikiwa kupanda juu zaidi ikiwa amekosa usaidizi. The same applies hata kwenye chlamydia. So mdudu huyo akipanda akavuka kwenye sehemu za nje hizi, yani akatoka kwenye cervix akaenda walau kwenye uterus au sehemu yoyote kati ya mirija au kwenye ovary, mdudu huyo akishambulia hapo ndio tunaita PID. So PID ni kifupisho cha neno pelvic inflammatory disease, yani inahusisha maambukizi katika eneo hilo. Sababu ziko nyingi, lakini hiyo ya ngono zembe inawezekana ikawa ni kubwa au ndio sababu ambayo inaleta kesi nyingi sana. So inawezekana issue kama abortions ambazo si salama au mtu akishajifungua then inakuwa yale mazingira ya kumtunza mama katika kile kipindi cha puerperium au sababu nyingine nyingi sana zinaweza kupelekea changamoto hii. So kwa wasiofahamu PID ni nini, hii ndio maana yake. So unaweza kushare makala hii na mtu ambaye unahisi inatakiwa kufahamu, na ukumbuke hii ni SwahiliMedics. Tunasema jitambue, jitibu, jiamini.